Wajibu na haki.
Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kumuuguza mama yetu, lakini ametushinda. Lakini nimpe pole babangu mpendwa ambaye ameondokewa na mama mke wake pale. Nafikiri bado tunaendelea vile kusema kazi ya Mungu haina makosa. Mama, tulikupenda sana, tutaendelea kupenda, tutakukumbuka. Umenizaa mwanao, naendelea kuishi duniani, naendelea kupambana kwa ajili yako, lakini ndio hivyo umenishinda. Lakini baba yupo, tutaendelea kukuangalia baba. Amini watoto wako tupo, tutakulinda mpaka pale Mungu atakapokuchukua. Wadogo zangu wote, kaka yenu nipo, nitakuwa nanyi daima na milele, nitawalinda, nitawaheshimu, nitawatii, kwa sababu mama ameniachia, sitawaacha. Kwa ujumla, ndugu zanguni wote, mama alitupenda sana, alikuwa anapenda sana tusome, na sisi hatukumwangusha, na babangu mimi akapenda sana tusome, lakini hatukumwangusha. Lakini washukuru walimu wote wa Tanzania maeneo mbalimbali kwa upendo wenu wa dhati, mmenikimbilia kuanzia mwanzo. Lakini kushukuru rais wangu, nilipokuwa napata simu ya mama kufariki, tulikuwa tunaenda ofisi ya katibu mkuu, tumekaa kwenye gari, tuko mimi, rais na katibu mkuu, tunaenda wizarani. Nikapigiwa simu na shemeji yangu. Shemeji yangu uko wapi? Namshukuru sana kwa kuniuguzia mamangu. Shemeji uko wapi? Mimi nikushukuru sana shemeji, umekuwa mtu wa maana sana, umekuwa mvumilivu pale ambapo mke wako hakuwepo nyumbani, alikuwa miezi yote mitatu yuko na mama, sisi hatukuwepo. Wewe ni familia yetu na wewe tutakuwa nawe daima. Shemeji yetu, sasa sisi tunaondoka, tuko mbali, baba ndio yule pale, bado ndio familia yetu. Wewe pamoja na wake zetu, mke wangu mimi nikushukuru sana. Mama alisubiri, alikusubiri sana, na ulikuwa na mitihani. Mtihani mke wangu amemaliza saa 3 siku ya Alhamisi, lakini saa 4 mama akafariki. Kwa hiyo hakuweza kumuona. Pole mke wangu. Lakini pole mke wa mdogo wangu Kasim, umeuguza mama kwa muda wote. Mwenyezi Mungu akupenda mama, tubaki naye. Mwanangu Oliver, njoo. Njoo mwanangu mpendwa. Huyu ni mwanangu ambao mama aliniachia, na bado mwanangu nitakulinda kwa muda wote, nitajitahidi kufanya lolote kwa ajili yako, kwa sababu umemuuguza mama, ulimpenda ila ameondoka. Nakupenda mwanangu. Dadangu mpendwa, dada Rusi, ulimuuguza sana mama, ameondoka mamangu. Ndio hivyo, ulijitahidi dada, uliacha kazi zako. Tutaendelea kushirikiana dadangu mpendwa pamoja wote. Lakini na wote ambao walishirikiana na kumuuguza hususani mkoa wa Mbeya, Songwe, mama ametushinda. Lakini viongozi wenzangu ofisini, idara ya elimu, afisa elimu wangu, babangu Komba, nikushukuru sana. Ulinitia moyo sana babangu, afisa elimu wangu. Ananiambia anataka kufanya kazi, ananiambia afisa taaluma acha hii. Wewe tunajua hatupo na wewe. Ulinivumilia sana kipindi cha mpito ambacho mamangu mpendwa alikuwa anaumwa, uliniruhusu mkurugenzi wangu. Nakushukuru sana baba. Ulikuwa na mimi bega kwa bega muda wote, uliniruhusu pasipo taratibu. Lakini afisa elimu wangu mkoa, ulikuja mama, ukataka kuniambia kwa mama ana ugonjwa mkali, nikamwambia najua ugonjwa wa mama. Nashukuru sana. Nawashukuru sana wote, kila mmoja kwa nafsi yake ambayo aliifikiria nayo moyoni mwake. Lakini na wengine wengi na wengi inawezekana nimewasahau. Viongozi wenzangu wa mkoa wa Njombe mlikuwa na mimi bega kwa bega kwa maombi, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tunaenda kumhifadhi mama yetu kwa heshima zote, tutaendelea kumpenda na tutampenda milele daima. Tumsifu Yesu Kristo. Mamangu, uende kwa imani ya Bwana, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana.